Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na jeshi la Kongo lilitangaza Jumapili Februari 2 mwaka huu kifo cha Kanali Rugabisha Alexis, kamanda wa brigade ya 12 aliyeanguka kwenye Front ya Kusini karibu na Mukwiza katika eneo la Kalehe huko Kivu Kaskazini wakati wa mapigano makali na FARDC na waasi wa M23 wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda. Afisa huyu shujaa alifariki Jumamosi Februari 1 mwaka 2025 akiwa na silaha mkononi baada ya kuwarudisha nyuma adui kutoka Nyabibwe hadi eneo la Minova katika eneo la Kalehe, kama ilivyosomeka taarifa hiyo kwa vyombo vya habari. Jeshi la Kongo lilitoa heshima kwa mwanajeshi huyo ambaye alijitolea maisha yake kutetea uadilifu wa eneo la taifa. Taifa la Kongo litasalia kuwa na shukrani milele kwa mtoto huyu anayestahili wa nchi ambaye aling'aa kupitia ushujaa wake wa silaha na ambaye kila mara alilinda nchi yake dhidi ya uvamizi wote wa Rwanda na uasi wote uliodumishwa na Rwanda katika nchi yetu, alihitimisha. Pigo hili gumu linakuja wiki moja baada ya kifo cha Meja Jenerali Peter Cirimwami ambaye pia alifariki akiwa mstari wa mbele.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.